Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na kwa upendo wake amenipa nafasi nyingine nzuri ya kuweza kukaa madhabahuni pake na kukushirikisha upendo wa Mungu kupitia neno lake. Tumekuwa tukipata comment nyingi, lakini pia tukipata ushauri na uhitaji kutoka kwa wale subscriber wetu pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitufuatilia katika channel yetu ya Bado Kuna Ushindi, kwamba ni wakati pia wanapenda, pamoja na kwamba kuna vipindi vile vya kutia moyo na maombi ya kila asubuhi, lakini walitaka tuwe na kipindi au mafundisho mbalimbali ya kiimani ya kuongeza kukua kiroho na kadhalika. Na kwa sababu hiyo tulipopata kibali kutoka kwa Mungu, tumeona tusi vema tukaacha kufanya kile ambacho watu wanataka kwa wakati huu. Na kwa sababu hiyo leo rasmi tunataka kuweka msingi wa kile ambacho tunataka kukileta kwako. Na tutakuwa na masomo mbalimbali yenye malengo ya kuelekeza nia zetu, nafsi zetu, akili zetu ili kumjua Mungu na kuwa na uimara wa kiimani bila kuyumbishwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuletea masomo kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa akitubariki kwa kutupa kile ambacho kinapaswa kusema na wewe upate kukielewa. Na pia masomo hayo yatakuwa na maombezi mwishoni. Hivyo waalike na wengine. Hichi kipindi chenyewe hakitaitwa Bado Kuna Ushindi, bali kipindi cha mafundisho haya marefu kitaitwa Bado Kuna Tumaini. Tunaamini kabisa una matumaini thabiti katika Kristo. Unapopita katika dhiki na shida mbalimbali, ukiwa na matumaini, wewe ni mshindi kuliko kawaida. Basi nikukaribisha na kukualika sasa kwa moyo wa shukurani kwamba na wewe utakuwa balozi wa kuwashirikisha wengine. Basi fungua moyo wako ili tuweze kukuletea kile ambacho Bwana anataka ukipokee. Ninaamini kitakuwa baraka kwako kwa kuwa mimi nimekipokea kutoka kwa Mungu, na sina mashaka kwamba na wewe Bwana atakuwa na haja ya kusema na wewe katika hali yako ya kiimani ili kukufanya ukue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi nakushukuru sana kwa kuwa umekuwa pamoja nami. Ni wakati sasa nataka tuanze kwa maombi. Lakini kabla ya kuomba nataka nijitambulishe tena kwako. Si mwingine ni yule yule mtumishi wako, rafiki yako, ndugu yako. Mimi ni mtumwa wako. Maana yake ni nini? Nimetumwa kukuhudumia na Mungu wangu kupitia neno lake. Hivyo sina mashaka na sijisikii kushushwa ninaposema mimi ni mtumwa wa Mungu kwa ajili ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtumishi wako Daniel Anthony Kitua nikikuletea mubashara kutoka Dodoma. Ninaamini kipindi hiki na mafundisho haya yatakujenga kiroho na utakuwa sio wa kawaida, kwa maana Mungu atanyanyua misuli yako ya kiroho na hatimaye utakuwa mshindi kuliko watu wanavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi ule wa 15, nami nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake kuangalia, na tazama, mtu mume amesimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri jeshi wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo cha ujumbe huu ambao utatokana na hii mistari niliyoileta kwako una kichwa kinachosema ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Maisha ya mwanadamu yamejaa mambo makubwa mawili. Kuna kushinda na kuna kushindwa. Kuna mazuri, kuna mabaya. Kuna matamu, kuna machungu. Kuna mema, kuna mabaya. Kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mnene, kuna mwembamba.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yamejaa mambo mawili, lakini unaweza ukachagua juu zuri ama ukachagua baya. Unaweza ukakubali kuishi mchana ama ukakubali kuishi usiku. Kwa hiyo unaweza ukachagua mwenyewe. Maisha ni kuchagua, japokuwa Mungu ana kusudi maalum na ana mpango thabiti juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mistari hii tuliyoisoma ya Yoshua sura ile ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15, na tukaipa kichwa ivuke mipaka ya kushindwa kwako, hii inaonyesha safari ya wana wa Israeli. Safari ya wana wa Israeli ilizungukwa na mbivu na mbichi. Mara baada ya wana wa Israeli kupata taarifa kutoka kwa Musa kwamba Mungu amemtokea na kwamba amekuja kwa ajili ya kuambia habari za kuwapeleka katika nchi ya ahadi ili waondoke katika nchi ya utumwa, kama ambavyo historia na hadithi za mababu zao zilikuwa zikiwaambia kwamba Mungu alimwambia babu yao Ibrahimu kwamba watoto wake watakwenda katika nchi ya utumwa na baada ya miaka kama 400 watatoka. Kwa hiyo jambo hili lilipoletwa na Musa lilikuwa kitu cha faraja sana. Kila aliyesikia aliona Mungu ni mwaminifu. Kila aliyesikia aliona kwamba kweli Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Walikumbuka yote ambayo babu zao waliwahadisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa za kutoka utumwani Misri na kwenda katika nchi ya ahadi ambazo zililetwa na Musa zilisababisha pia, pamoja na kwamba zilikuwa ni njema kwa walio wengi, lakini zilisababisha sintofahamu miongoni mwa waliozisikia kutokana na mitazamo yao, kutokana na mitazamo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii taarifa haikupokelewa na walio wengi kwa namna ya pamoja kwamba wote wamekubaliana na taarifa hiyo. Kulinyanyuka makundi matatu. Kulikuwa kuna msigano wa mawazo katika kutafakari taarifa walioipokea kutoka kwa Musa, na huo msigano wa mawazo ulisababisha mgawanyiko kati yao, na kulikuwa kuna makundi matatu. Kundi la kwanza kulikuwa kuna wale waliokubali kilichosemwa na Musa. La kundi la pili ilikuwa ni wale ambao hawakuwa tayari kukubaliana na kile kilichosemwa na Musa. Na kila kundi lilikuwa lina sababu thabiti na sababu maalum. Na kundi la tatu lilikuwa ni wale wakina liwalo na liwe, yani ndio ndio, sio sio, yani wao ni bendera kufuata upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiangalia mtazamo huo, sababu yake kubwa ilisababishwa na mitazamo ambayo ilitokana na jinsi walivyopokea taarifa. Na haya mambo yapo hata leo katika masuala ya kiimani. Kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Kuna mambo ambayo yanabishaniwa na watu, lakini sio kila kinachobishaniwa kwamba ni kweli ama sio kweli. Inategemea misingi ya kile ambacho kinasemwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu ni mtazamo gani muhimu sana, ni mtazamo gani muhimu. Kwa hiyo ili tuwe na mtazamo thabiti, ni lazima tuwe tunarejea au tuna misingi katika kile ambacho kinatusababisha tujiridhishe kwamba kile kilichosemwa ama tulichokipokea ni thabiti kutokana na ushahidi tulioupata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata leo watu wanatofautiana na kuna misigano mingi katika maisha ya kiimani. Kumekuwa na malumbano na mabishano, na wengine ni kwa ajili tu ya kutaka kujionyesha wao ni wakina nani, wana ubingwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka, ni lazima uvuke mipaka ya kushindwa kwako. Jambo lolote lililo zuri au jambo lolote lenye kuleta matokeo chanya lazima linakuwa na changamoto nyingi. Na nataka nikutie moyo wewe ambaye yamkini umepita kwenye changamoto. Kuna watu wamepita kwenye changamoto hata wakakusudia kuacha kile wanachokiamini. Nataka nikwambie usiache ulichokiamini. Mungu ana makusudi thabiti. Leo ninakuletea neno hili ambalo litanyanyua nafsi yako na kukusababisha usonge mbele, uvuke mipaka ya kushindwa kwako. Wewe sio mshindwa, wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo safari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani ilikuwa na vipindi tofauti tofauti. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kile kipindi baada ya kupata taarifa. Kipindi hichi pamoja na kuwepo na makundi matatu ya mitazamo yao, lakini kilikuwa ni kipindi cha furaha. Ingawa walikuwa na mashaka juu ya kile kilichoambiwa, lakini na kule wanakokwenda.
Mashaka hayo pamoja na yote waliokuwa wamehadithiwa juu ya historia yao ya imani kutoka kwa baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo, yalikuwa sababu ya kuwafanya wawe na furaha, kwa kuwa ilikuwa ni kama rejea ya kile ambacho tayari walikipokea kama historia na hadithi ambazo walisimuliwa na mababu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na misigano iliyokuwepo ilitokana na mambo makubwa matatu. Kwanza ni nafasi ambazo baadhi yao walikuwa nao. Pamoja na kwamba watu wote walikuwa watumwa, lakini kulikuwa wengine wana nafasi nzuri, wana nafasi bora, wana nafasi labda wanakaa karibu na ikulu, wengine walikuwa na nafasi za unyapala kuwasimamia wenzao. Na wale wenye nafasi walikuwa hawajui kule wanakokwenda itakuwaje. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kukubaliana na kile alichokisema Musa, kwa sababu ni kama kwamba walikuwa wanaona watapokwa mkate wao. Na hii ndio imekuwa sababu hata leo kumekuwa na utumishi wa mashindano katika nchi yetu ya Tanzania. Kumekuwa na utumishi wa mabishano. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wana nafasi, wanapoona kuna mtu mwingine anataka kuja kuwapita, kwa hiyo wanajaribu kutafuta kila namna ya maneno, kila namna ya uongo na masuala mengi mabaya kwa ajili ya kuwapaka matope wengine ili wale wengine wasikubalike. Lakini tatizo kubwa lilikuwa ni kwenye nafasi. Lakini jambo la pili lililokuwa linasababisha kuwe na mtafaruku huo na msigano, watu walikuwa hawajui, hawafahamu kule wanakokwenda kukoje. Kumbuka imepita karibu miaka 400, aliyetoka kule ni Yakobo. Kwa hiyo hawana chochote wanachokijua. Wazazi wao, mababu zao wamekufa, ni karibu kizazi cha 4 hiki. Kwa hiyo walipokuwa wanaambiwa wanakwenda nchi ya Kanani, hawajui, hawajawahi kuisikia, hakukuwa na television kama leo. Mara nyingi watu wengi wanapokuwa wameambiwa na Mungu juu ya jambo, wanakuwa ni wagumu sana kushinda, kwa sababu mipaka inayosimama kuwazuia ni pamoja na kwamba kule wanakokwenda hawapajui. Na hii ilikuwa changamoto hata kwa Abraham. Abraham alipoambiwa atoke katika nchi ya wazazi wake na ndugu zake na jamaa zake, aende katika nchi ambayo Mungu atamwambia. Kumbuka ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu hiyo Kanani anayoambiwa atakwenda alikuwa haijui. Na ndio maana Mungu kwa kumwekea hilo pazia akamwambia, mahali ambapo mimi nitakwambia hapo ndipo. Na unaona alikwenda Ibrahim kwa imani, lakini haikuwa kwa kujua, kwa kuwa alikokuwa anakwenda hajawahi kusikia habari zake, ni kilomita nyingi sana, na njia aliyotumia kupita kufika Kanani ilikuwa ni njia ya mzunguko, ni karibu kilomita 1200 namna hii kutoka pale alipokuwa Harani kwenda katika nchi. Alizunguka, alivuka mito, akapita karibu na Misri, akarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ndefu sana. Kwa hiyo kutokufahamu kule unakokwenda inaweza kuwa ni mpaka mojawapo wa kukufanya usifikie mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu ni mashaka ya nini kitakachotokea kule tunakokwenda. Je, nini kitatokea? Kwa sababu kuna watu ambao tayari wako kule. Nini kitatokea? Na kile kitakachotokea kinaweza kikasababisha nini? Ndio maana wengine waliona ni afadhali waendelee kuwa watumwa, ni afadhali waendelee kuwatumikia Wamisri kama watumwa kuliko ni kwenda mahali ambapo hawajui nini kitatokea, hawajui watapata wapi vyakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, na wewe inawezekana uko kwenye situation ya namna hiyo, kutokana na mazingira ambayo umekuwa ukiyaishi, kutokana na mapito unayokuwa ukiyapita. Mungu anapokuwa amekuita kwa ajili ya jambo fulani, mara nyingi anakuwa amekuwekea pazia, huwezi kujua utapita wapi. Inahitaji bidii, inahitaji kujitoa, inahitaji imani. Imani si kuona, hatuenendi kwa kuona, tunakwenda kwa imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo haya mambo ya nini kitachotokea, nafasi yangu mimi huku nikiacha kule nitakuwa nani, na kutokufahamu kule ambako unakwenda imekuwa ni vizuizi vikubwa vya watu wengi, na hii imesababisha watu wengi washindwe kuthubutu. Hata kwetu hapa Tanzania au kanisa la Tanzania leo tumekuwa na watumishi goigoi ambao wengine wanajiita manabii lakini sio manabii. Wanatembea na historia za kuungaunga, wanaangalia upepo unakwenda wapi. Unaposikiliza habari za manabii katika nchi ya Tanzania unacheka na unashangaa sana.
Wanaojiita manabii ni kama tu wamekurupuka hivi na kuanza kujiita ni manabii. Kwa nini? Kwa sababu utakuta hata wanachokisema ni hadithi za kuungaunga, hawana uhakika na kile ambacho wanakisema. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanatafuta story kama vile waandishi wa habari. Mungu atusaidie sana kanisa la Tanzania. Kwa hiyo pamoja na Mungu kuachilia ushawishi kwa wana wa Israeli kupitia ishara na miujiza alizozifanya Musa, kidogo ilisababisha kubadilisha ama kuondoka kwa baadhi ya sintofahamu zilizokuwa ndani ya watu wale. Walimwamini, lakini japo asilimia kubwa walikuwa bado wana mashaka. Utajuaje walikuwa na mashaka? Kila walipokuwa wakikutana na ugumu, waliwaza kurudi kule walikotoka. Waliwaza, tunaanza kuona mashaka ya kwanza yanaibuka wakati wanapofika karibu na bahari ya Shamu tu. Wanaona jeshi la Misri linawafuata kwa nyuma, wanaanza kulalamika, wanasema Musa, usingetuacha tufie kule, kwani kule kulikuwa hakuna ardhi, hata utusababishe tuje kufa hapa jangwani. Kwa nini mashaka? Hawakuwa wanaamini kwa asilimia zote. Ni kweli wameona Mungu amefanya miujiza 10. Ni kweli wameona jinsi Mungu alivyowapigania wakatoka katika ujasiri mkubwa Mungu baada ya kuua wazaliwa wote wa kwanza. Ile miujiza bado haikutosha kuleta imani timilifu katikati ya watu. Na ndio maana hatutakiwi kutazama miujiza ndio ikatupa kuwa sababu ya kumfahamu Mungu. Tunapaswa tumwamini Mungu kwa neno lake kabla ya kuona miujiza, kwa kuwa miujiza huwa inafuata neno. Kama akili zetu na imani zetu zitasimama kwenye miujiza, hatuwezi kuvuka mipaka ya kushindwa kwetu. Wakristo wengi wamekuwa Wakristo washindwa kwa sababu siku zote wanategemea vinavyoonekana na sio vile vilivyosemwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ingawa kumekuwepo na wale ambao hawakuwa tayari, lakini Musa alipokuwa amekwenda kuonana na wazee, wazee wakamkubalia, wakamwambia nenda kaonane na Farao. Ile sauti ya wazee ilikuwa msukumo wa kuifanya hoja ile imekuwa ni hoja iliyokubaliwa na wana wa Israeli. Lakini unaanza kuona walipoanza kupita kwenye matatizo magumu, kuongezewa kazi na kadhalika, ndipo pale pale imani zao wengi wao wakaanza kuapa wakisema, Mungu na awe hakimu katikati yetu sisi na wewe Musa, kwa sababu tangu ulipokuja umetusababisha tunuke mbele ya Farao, kwa sababu tumeongezewa kazi, tunapigishwa kazi kubwa, tunapata mateso makubwa, tunatumikishwa kwa utumishi usio wa kawaida. Ngoja nikwambie, mara zote kabla ya kufika kwenye mafanikio lazima utapita kwenye changamoto. Siku zote changamoto ndio zinatengeneza mafanikio. Wale watu ambao hawapendi changamoto wanataka mafanikio, hawataweza kuyapokea mafanikio kwa sababu changamoto ndio sabuni ya mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Musa akapita kwenye kipindi kigumu. Hata baadhi ya wazee waliomruhusu kuanza kwenda, na wao wakaungana na majeshi ya wale wengine waliokuwa wanapinga, wakasema mnaona, hichi ndicho tulichokuwa tuna mashaka juu yao. La watu wengine nafasi zao wakapoteza, wakasema unaona, mimi nafasi yangu nilikuwa mtu fulani nimenyang'anywa. Mwingine akasema sasa ikiwa tu hapa tunateseka hivi, je, huko tutakako kwenda itakuwaje? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni lazima uvuke mipaka ya kushindwa kwako. Siku zote kushindwa kuwe daraja la kwenda kwenye kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mateso na dhiki zilitokana na kile ambacho kilionekana kama mswada uliokuwa umepelekwa kwa Farao, ili Farao na watu wake waupitie na hatimaye serikali itoe ruksa wale watu waende wakamwabudu Mungu wao jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Wewe mtu ambaye Mungu amekuita na kuna kitu ndani yako kikubwa Mungu anataka kukifanya, pale tu unapokisema kile kitu chako mbele ya watu wengi, wengine walikuwa wana nafasi, ndipo pale unapoanza kupigwa, unapoanza kunyanyaswa, utakapoanza kunenwa vibaya, utakapoanza kutukanwa, utakapoanza kudhalilishwa. Nataka nikwambie, ikiwa ulichokisikia ni cha Mungu, usiogope. Usiogope. Wewe shupaza shingo yako, tazama mbele. Huko huko mbele Mungu alikosema, Mungu atakuwa na yeye kwa sababu yuko pamoja na wewe, kwa kuwa ndiye aliyesema. Lakini jambo la msingi ni lazima uamini kwamba kile ulichokisikia ni thabiti kilichotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma Biblia, kwa wasomi wa Biblia watagundua ilipotokea Ahabu anataka kwenda kupigana vita, Biblia inasema aliwaleta manabii wake 450 Katikati ya manabii 450, unaona roho ya uongo ilikuja ikawaingia wale manabii 450 wote. Kwa hiyo watu wote wakaanza kunena uongo juu ya mfalme. Lakini kulikuwa kuna nabii mmoja tu, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa yeye alikuwa anazungumza ukweli wa Mungu na kile anachokisikia kwa Mungu, yule nabii watu wote walikuwa hawampendi, wanamuona kwamba ni msaliti na anaonekana alikuwa kama nabii anayepeleka habari mbaya. Lakini Biblia inazungumza jinsi ambavyo yule nabii alisimama kwa kile anachokijua, na hata pale mfalme alipokuwa anasema mfungieni hapa, nikienda vitani nikirudi ndipo nitajua cha kufanya. Lakini yule nabii kwa kuwa alikuwa anajua aliyesema naye ni Mungu, akamwambia sikiliza mfalme, kama utarudi basi Mungu akusema na mimi. Kwa hiyo wewe ambaye unapita kwenye changamoto ya kusemwa, wewe unapita kwenye changamoto ya hiki na kile, watu wengi wananyanyuka kukusema vibaya. Nataka nikwambie ujue unapiga penyewe. Ujue unapiga penyewe, kwa sababu ungekuwa upigi penyewe wasingeweza kusimama wengi kukupinga wewe. Lazima uvuke huo mpaka. Huo ni mpaka ambao umekusudiwa ukushushe. Habari ya uongo huwa ina nguvu kuliko ni ukweli. Watu wengi hawapendi ukweli, wanapenda uongo. Mimi ninajua kuna watu ambao wanapita kwenye wakati mgumu, lakini nataka nikutie moyo. Hebu vuka mipaka ya kushindwa kwako. Vuka mipaka ya kushindwa kwako. Usikubali kushindwa juu ya kile wanachosema. Ikiwa kile unachokisema ni cha Mungu, simama na Mungu usonge mbele. Simama na Mungu. Simama na Mungu. Haijalishi wangapi wanasimama, wana majina wanayojiita ni watu fulani wakubwa. Hata yule Sedekia aliyempiga kofi Mikaya akamwambia, hivi wewe ni nani Mungu asiseme na mimi aseme na wewe? Lakini baada ya matokeo yale kuthibitika na kuwa halisi, wote waliinamisha vichwa katika kushindwa kukubwa. Ngoja nikwambie, kelele unazozisikia zitajamazishwa dakika moja tu Mungu atakaposimama kugeuka upande wako. Inawezekana kazini kwako unapita katika mazingira magumu, watu hawakutaki. Inawezekana hawakutaki kwa kuwa wewe ni mwaminifu, wewe wanataka kuchukua rushwa, wewe hutaki kuchukua rushwa. Inawezekana kile ambacho wewe unakifanya wengine hawawezi kukifanya. Kwa hiyo wanaona kama unataka kuchukua nafasi zao. Wewe hebu simama, mtazame Mungu, kwa kuwa katika kumtazama Mungu utatoka kama mshindi. Nataka nikutie moyo na kukuambia, vuka mipaka ya kushindwa kwako, vuka mipaka ya aibu yako, vuka mipaka ya kukataliwa kwako, vuka mipaka ya kuaibishwa kwako. Wewe ni mshindi. Mipaka hii utakapoivuka, nataka nikwambie, ghafla dunia nzima itainama mbele yako. Dunia nzima itasema kweli aliyesema ni Mungu. Wanadamu ni vigeugeu tu. Wanadamu siku zote wanageuka. Na wewe usikubali kugeuzwa na wanadamu, bali wewe simama ukikubali kugeuzwa na Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo somo tunaloendelea kujifundisha linasema ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Wana wa Israeli walianza kukutana na ugumu tangu mwanzo kabisa. Day one inapoanza, Musa mwenyewe kwanza alipata tashwishi na wasiwasi kule mlimani. Mungu alipokuwa amemwambia yeye, inuka, nenda, nenda ukawaondoe. Kumbuka aliondoka kwa matatizo, aliondoka kwa kumuua Misri, na kwa sababu hiyo ilikuwa kuna wanted. Musa alitafutwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Alitafutwa kutoka katika uprincess, kwenye uprince mpaka akaenda kuwa mchungaji wa kondoo. Sikiliza, hata pesa za kuolea hakuwa nazo, lakini aliyopewa mke na mkwe wake, alipewa mke yule Sipora, alipewa na mkwe wake. Unajua angeweza kukata tamaa. Ngoja nikwambie, dhahabu siku zote lazima ipite kwenye moto. Unajua kinachosababisha ulie leo ni kwa sababu ya kile kikubwa kizuri ulicho nacho. Haijawahi kuonekana dhahabu ikapatikana hadharani. Dhahabu huwa inapatikana kwa kazi, dhahabu huwa inapatikana kwa machozi, dhahabu huwa inapatikana kwa kilio, na hata bado ikipatikana inapitishwa kwenye moto mkali ili iweze kutoa dhahabu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vuka mipaka ya kushindwa kwako. Tunapoendelea na hili somo, muamini Mungu ya kwamba katika dhiki yako Bwana ameandaa mlango wa kukutoa. Katika mateso yako Bwana ameandaa mpango wa kukutoa. Hebu chukua mfano wa Daudi. Daudi aliwekewa mafuta akiwa na umri kati ya miaka 12 mpaka 14 hivi. Mungu amemtuma Samueli nabii yake na ile pembe ambayo ilimpaka Sauli mafuta kuwa mfalme. Lakini baada ya Sauli Kukosea, Mungu akamchagua Daudi. Amemchagua, na kila alichosema Mungu ni halisi. Kumbuka ndiye aliyesema iwe jua likawa, iwe mwezi ikawa mwezi, iwe bahari ikawa bahari. Huyo huyo ndio anamwambia Samueli, utamlilia mpaka lini Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Jaza pembe yako mafuta uende, nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese Mbethlehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule bwana akapata maelekezo yote, akaambiwa chukua na ng'ombe ndama ya dhabihu, kwa sababu ninajua Sauli ana wapelelezi wengi, watakuja kutafuta kwamba umekwenda kufanya nini, ili wasije wakakuua, chukua ndama, kwa kuwa wewe una cheo cha kikuhani, lakini pia una cheo cha kinabii. Nenda, wakikwambia vipi, wasema nimekuja kutoa dhabihu, unavaa lile joho la kikuhani, na pale kwenye dhabihu yako ndipo pale pale utaachilia neno langu kwa yule ambaye mimi Mungu nimemchagua. Na sikiliza, hata kumpata Daudi ilikuwa shida. Daudi alikuwa amefichwa porini. Inawezekana wewe unakandamizwa na watu ili usionekane, wanakuficha kwa sababu kuna nafasi kubwa Mungu ameikusudia katikati yako na mbele yako. Amefichwa porini, wakaletwa wale waliokuwa wanaonekana ndio wenye thamani. Inawezekana watu wanakunena mabaya kila kukicha, wanakutungia mimbo, maneno, matusi, wakijifanya hiki na kile. Nataka nikwambie wewe ni Daudi, umewekwa porini, lakini unachopaswa ni kutazama aliyekuita. Simama katika huyo, tembea katika huyo, kwa maana katika huyo kuna ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu ameyaona machozi yako, ameona kulia kwako. Kuna wengine wanalia katika ndoa, hawajazaa, wanahangaika, lakini nataka nikwambie ni wakati kupitia neno hili Mungu anataka kukuvusha kwenye mipaka ya kushindwa kwako. Daudi akasababisha sherehe isimame. Unajua, kwa sababu umebakia kujililia lia badala ya kusimama na kusikiliza yule aliyekuambia mwanzo ili usonge mbele. Ndio maana kuna baadhi ya mambo yanachelewa. Hebu pangusa machozi yako sasa, simama usonge mbele katika kile ulichokiamini, kwa kuwa katika hicho kuna ushindi mkubwa. Sikiliza, njia iendayo upotovuni ni pana, lakini inayoenda uzimani imesonga. Ukiona jambo linakubaliwa na wengi, ujue ndani ya hilo jambo kuna uongo. Katika hilo jambo kuna njia ya uharibifu. Katika hilo jambo kuna kitu kinafichwa, na ndio maana unaona kinapiganiwa kwa nguvu sana. Neno la Mungu la kweli huwa halipiganiwa kwa nguvu, huwa linajitetea lenyewe, linakwenda. Ukiona kuna jambo lolote watu wanalitetea na wanatafuta watu wengi kutafuta sapoti, sikiliza, ujue hilo jambo mwisho wake ni shimoni na limelenga kuwapeleka watu shimoni. Wewe simama, tazama Mungu aliyekuita. Hata kama dunia nzima tutakataa juu ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, wewe simama, mtazame Mungu. Sikiliza, Mungu anaweza mambo yote, lakini mambo matatu hawezi kuyafanya. Jambo la kwanza, Mungu hawezi kusema uongo. Imeandikwa katika kile kitabu cha Hesabu sura ile 23 mstari wa 19. Mungu sio mtu aseme uongo, sio mwanadamu ajute. Ikiwa amenena atatenda. Mungu jambo la kwanza hajawahi kusema uongo, wala hawezi kumwambia uongo mtumishi wake. Jambo la pili, Mungu hana kigeugeu. Katika kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 anasema mimi ni Mungu nisiye na kigeugeu. Mungu hawezi kuwa na kigeugeu, hawezi kuwa na kigeugeu. Mungu hajawahi kuwa na kigeugeu. Unayegeuka ni wewe, kwa sababu unasikia kelele za watu wengine wanapiga kelele. Hawa ni wanadamu tu, wanakula ugali kama wewe. Wengi wao wanatembea kwa kuona. Lakini wewe badilisha mtazamo wako katika kila ambacho unaona kinasimama kama mpaka kwenye maisha yako ili ushinde. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu, Mungu hafichi ukweli. Hata kama wanadamu wote watapinga ukweli, hata Yesu alipingwa. Sikiliza, hebu jiulize, ni kwa nini kulikuwa kuna manabii pale Yerusalemu, kulikuwa kuna manabii pale Yerusalemu, kulikuwa kuna walimu, kuna Mafarisayo na Masadukayo, kulikuwa kuna Waasene, kuna Wazelote. Hizi dini kuu 4 5 zilizokuwepo. Lakini kwa nini hawakuiona nyota ya Yesu ambayo ilitabiriwa miaka 400 na wakina Malaki, ilitabiriwa na wakina Isaya na mambo mengi? Kwa nini hawakuiona nyota? Lakini unaanza kuona ile nyota ilionekana na waganga wa kienyeji, wachawi. Ukisoma katika kile kitabu cha Hesabu 24:17, yule Balaamu mchawi, wakati Israeli wanakuja nchi ya Kanaani, aliona hiyo nyota ambayo itakuja kunyanyuka pale Yerusalemu kwa Yakobo.
Lakini unaanza kuona mamajusi, wise men wale, wachawi tu wale, waganga wa kienyeji, na wao wanaiona nyota. Kulikuwa kuna manabii, kulikuwa kuna watu mbalimbali, watu wa dini pale. Kwa nini? Siku zote watu wa dini huwa wana tabia ya kupinga ukweli, na ndio maana baada ya kuitwa watu wa dini wakamshauri Herode kwamba watafute namna ya kumuua huyo mtoto. Ndio maana unaona mara nyingi Mungu anapotaka kumleta mtu wa kweli hawezi kuruhusu watu ambao ndani yao wana mioyo ya chuki, ndani yao wana wivu, ndani yao wana ubinafsi, ndani yao wana matatizo mbalimbali. Mungu hunyanyua watu. Tena wakati mwingine hata wanaonekana sio watu wa Mungu, lakini wakabeba. Sikiliza, hata kumwambia Balaamu habari ya ujumbe ya kule anachokwenda kukifanya sicho. Alitumiwa punda wakati ulikuwa kuna manabii. Kwa nini manabii wasiende kumzuia? Akatumiwa punda. Mungu sio mwanadamu. Wewe ambaye umechoka na kukata tamaa, geuka. Nataka nikutie moyo kipindi hiki, ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Kwa leo tunataka tuishie hapa, alafu tutaendelea tena kesho, lakini leo tutakuwa na muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo, ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Vuka mipaka ya kushindwa kwako katika kila eneo ambalo umejiona wewe ni dhaifu, katika kila eneo ambalo umeliona wewe huwezi, katika kila eneo ambalo watu wamekukandamiza na kukutesa na kukuonea. Inawezekana kwenye eneo la uzazi, inawezekana kwenye eneo la kazi, inawezekana, sikiliza, wewe ni lulu ya thamani. Mungu anataka kuona kiwango cha imani yako tu. Ndio maana katika kile kitabu cha Marko, ile sura ya 9 mstari wa 23, Yesu akamwambia yule baba aliyemleta mwanae mwenye pepo bubu na kifafa, akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Lakini neno la yule baba lilisema, Bwana, naamini, lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Katika dhiki hiyo, ikiwa kile unachoamini ni cha Mungu, mwambie Yesu, ninaamini, lakini kuna kiwango ninachohitaji cha kunifanya nivuke kipingamizi, nivuke mipaka, nivuke maneno ya watu, nivuke dhiki, nivuke mapigo, nivuke aibu, nivuke kudharauliwa, nivuke kuchukiwa, nivuke kutupwa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu, leo ni zamu yako. Mimi leo ninachotamani kukiomba juu yako, Mungu anyanyue imani yako kwa upya tu. Akikunyanyulia imani yako kwa upya, kila unachokiona kitayayuka mbele yako. Mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji akasema kila kilima kitasawazishwa na kila bonde litafanyaje? Litajazwa. Mungu amekusudia kupitia neno hili akuinue tena, kupitia neno hili akuponye tena, kupitia neno hili akubariki tena, kupitia neno hilo abadilishe historia yako, kupitia neno hili kwamba ivuke mipaka ya kushindwa kwako, upokee ile lulu ya thamani ambayo imewekwa mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenifuatilia. Endelea kufuatilia hili somo mpaka litakapokuwa limefika mwisho. Washirikishe na wengine. Lakini jambo la kwanza, ninataka mambo mawili. Neno lolote la Mungu linapokuwa limeletwa kwako lina mambo makubwa mawili. Kusudi la kwanza, linataka watu waokoke. Na kwa sababu hiyo nakutia moyo, hebu sasa badilisha mtazamo wako, mwamini Mungu ili kuokoka. Lakini jambo la pili, kila inapohubiriwa Injili kuna mambo manne yanayopaswa yatokee: watu waokoke, watu waponywe, watu wafunguliwe, watu wakombolewe. Haleluya! Na hili neno limejaa hayo mambo katika kila mpaka wenye maisha yako. Wengine mipaka yao ni magonjwa, wengine mipaka yao ni umasikini, wengine mipaka yao ni kazi, wengine mipaka yao ni ndugu zao, wengine mipaka yao ni mabosi, wengine mipaka yao ni kutokufanikiwa. Lakini leo Bwana ana jambo lake katikati yako, ni kumwamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ulipo unaweza kunifuatisha maneno haya nyuma yangu, wewe ambaye unataka kwanza kabisa kuimarisha uhusiano wako na Mungu ili Mungu aondoe ile mipaka iliyokuwa imezuia mafanikio yako. Nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa wema wako, kwa utukufu wako. Nimesikia neno lako na mimi nimekuwa ni miongoni ambayo imewekwa mipaka kwenye maisha yangu, imekuwa sababu ya kunifanya nisifikie makusudi. Leo nimegundua ya kwamba ninachopaswa kukifanya ni kukuamini Yesu. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo, nisamehe madhaifu na mapungufu niliyo nayo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninataka kuyaishi maisha ya wokovu ya ushindi katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wewe amekuokoa.
Tembea kifua mbele ukijua ya kwamba Mungu ameanza na wewe katika hili. Sasa ninataka niombe pamoja na wale ambao wapo popote. Mungu hazuiliwi na umbali, Mungu hazuiliwi na ukuta wa nyumba au wapi ulipo au watu wanasemaje juu yako. Mungu wangu nguvu ya kukusogeza mbele. Unaweza ukanyoosha mikono yako juu na mkono wako mmoja ukaweka juu, na kama umeshika simu yako ukaendelea kusikiliza, kwa maana Mungu ana neema juu yako tena siku ya leo. Biblia inasema maombi yanayoomba kwa imani yana majibu thabiti. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Mimi ninakuona wewe katika uchungu wako, ninakuona wewe katika dhiki yako, ninakuona wewe katika mateso yako. Ninaona wewe umeanza kukata tamaa. Hata hiyo nafasi ulio nayo unafikiri Mungu hakukupa. Kwa maana ninaona kuna miba mingi imenyanyuka juu yako. Jipe moyo. Haleluya. Biblia inasema japokuwa miba itatatana kama miba iliyopandwa kwenye eneo lililo na mbolea, lakini italiwa kama mabua makavu. Bado kipindi kidogo, ninakupa siku kabla ya miezi mitatu kuisha, wewe ambaye unalia juu ya watu wanaosimama kukushtaki, watainama chini yako wakisema kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, au Bwana atapeleka ghadhabu yake juu yao katika jina la Yesu. Haya, nataka kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mkuu mwenye nguvu tele, asante kwa ajili ya mtumishi huyo katika mazingira aliyo nayo. Asante kwa ajili ya mama huyo, baba huyo, dada huyo, kaka huyo katika dhiki na mateso anayoyapitia. Ninasimama kama kuhani na ninasimama kwa nafasi ya kinabii kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuhani ninaomba toba na rehema kwa ajili yao, kwa maana kuhani aliomba toba kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa. Nami ninaomba toba kwa ajili ya mtu huyo katika kuchoka kwake, katika kukata tamaa kwake, na Mungu ninakusihi umsamehe. Lakini nasimama kama nabii, ninatabiri kila mateso na dhiki inayokushika kwa jina la Yesu, Mungu akaiondoe sasa. Ninatangaza, sikiliza, mtumishi wa Mungu Elia alisema ya kwamba miaka 3.5 mvua isinyeshe, na mimi ninatangaza wanaosimama kama miba kabla ya miezi mitatu kupita watapotea, hawataonekana tena, na Mungu ataanza upya na kuushangaza ulimwengu kupitia wewe. Heshima ya Mungu itatukuzwa, mamlaka ya Mungu itaonekana kupitia wewe. Na kwa jina la Yesu ninayafungua matumbo yaliyofungwa. Umekata tamaa kwa ajili ya tumbo, funguka tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambaye umeanguka chini, huwezi kunyanyuka, talitha kumi, inuka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakutukuza kwa ajili ya watu hao. Ninaamini unanyanyua mioyo ya watu waliokata tamaa na kuchoka, wasimame tena ili wakutazame. Pokea neema ya kila aina unayoitarajia kwa jina la Yesu. Ninayatamka maneno haya nikiwa katika uwepo na utukufu wa Mungu, nami ninaamuru yakawe kwa kila atakayeamini kwa jina la Yesu, amen. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Pokea utukufu wako na heshima ambayo Mungu amekupa tena leo. Ninaona neema ya Mungu ya ajabu sana ikitembea na wale watakaokubali. Na mimi ninajua nitapokea shuhuda nyingi kwa kuwa Bwana ameamua kutenda jambo jipya juu yako. Basi wale ambao wanataka kuwasiliana na sisi, utawasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Utawasiliana na sisi, utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640. Halotel utanipata kwa WhatsApp pia. Lakini wale namba nyingine ni 255 718 600 557, 255 718 600 557. Ninaomba basi endelea kusubscribe wewe ambaye ni mwanafamilia, ili uwe mwanafamilia wa kipindi chetu na channel yetu hii na account yetu. Lakini endelea kushare, washirikishe wengine uzuri huu, wape neema hii, kwa sababu hii neema Mungu ameifungulia, haina gharama, ni bando kwenye simu yako kuliko kutazama vitu vingine visivyo na tija. Hebu sikiliza mahubiri haya, yatabadilisha historia yako. Na endelea kucomment na kushare. Lakini pia tunakuamini kwamba kupitia kipindi hiki kitabadilisha kabisa maisha yako. Endelea kufuatilia sehemu inayofuata katika hili somo la Ivuke Mipaka ya Kushinda Kwako, tutakayokuletea tena siku nyingine ya kesho. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa heri ya kuonana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Siku zote